Ndiyo. Sasa dokta, endapo mtu amejigundua kuwa yeye ana changamoto hizo ambazo umezisema, je, anaweza akaenda tu kununua kirutubisho cha collagen yeye kama yeye, au lazima kwanza apitie kwa daktari ili apewe ushauri?
Hapana, labda nivue hii kitu. Yes, kwa sababu umenikuta niko hospitali, ndio maana nimevaa hii.
Ndiyo. Sawa. Eh.
Watu wasiogope. Hiki ni kirutubisho. Yaani kama nilivyosema ya kwamba kirutubisho unaweza ukaipata kwenye samaki, kwenye nyama, kwenye kuku, unaweza ukapata hii collagen.
Mm. Mm.
Lakini collagen unaweza ukaipata katika mfumo wa kirutubisho. Yaani kirutubisho maana yake kile kile kitu ambacho uko unakipata kwenye nyama, samaki, kuku, mayai kinawekwa katika mfumo wa kopo, katika mfumo wa unga, katika mfumo wa kidonge.
Mm. Ndiyo.
Kwa hiyo huhitaji doctor's prescription, huhitaji daktari akuandikie, ni jambo tu ya wewe mwenyewe kusema ya kwamba ngoja nikatumie. Ndio maana huku kunakuwa na recommended dose.
Ndiyo.
Tumeandika huku one scoop, one scoop maana yake kunakuwa na kakijiko kadogo kako ndani ya ili kopo, basi unachukua ka one scoop.
Ndiyo.
Sasa mtu asijaze mpaka juu, ni kidogo tu hivi anatumia. Yes. Kwa hiyo huhitaji kuandikiwa na daktari.
Ndiyo. Oh. Wafuatiliaji wa vipindi vyetu vya afya bwana, collagen hauhitaji kuandikiwa na daktari. Endapo unajigundua kuwa una changamoto kama hizo, basi unaweza ukafika kwa ajili ya kuipata collagen. Tuendelee Dr. Boaz. Sasa